Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Menyukano Chadema inazidi kuwa ni mikubwa mno. Yerico Nyerere amekuja tena kuendeleza sakata zima la Tundu Lissu na Godbless Lema kutaka kumpindua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kipindi akiwa gerezani kwa kosa la ugaidi, wakiamini ya kwamba hawezi kuchomoka kwenye kesi hiyo. Baada ya mtiania kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti Chadema Ezekia Wenje kufichua makubwa na mazito ya kwamba Tundu Lissu na Godbless Lema walipanga kumpindua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na kumfanya Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema, lakini pia kumfanya Peter Msigwa ambaye kwa sasa yupo Chama cha Mapinduzi kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa. Baada ya hayo yote, tumeona watu mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakijaribu kumjibu Ezekia Wenje, lakini pia kubwa zaidi wakiposti picha ambazo hata mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alikuwa ni miongoni mwa watu waliohusika kuongoza kampeni ya Join the Chain na alipita baadhi ya mitaa kwa ajili ya kuchangisha fedha. Watu wamehoji, ina maana hapa Freeman Mbowe alikuwa akichangisha fedha kwa ajili ya kujipindua yeye mwenyewe. Lakini pia isitoshe ya kwamba Godbless Lema amezungumza leo na kuelezea kiundani zaidi akimjibu Ezekia Wenje. Lakini pia John Mnyika naye alielezea kiundani zaidi matumizi ya fedha za Join the Chain. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Yerico Nyerere anasema kwamba hiki alichokiandika John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, hakiondoi hoja ya kwamba Tundu Lissu pamoja na Godbless Lema walipanga kumpindua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Moja kwa moja tuangalia hapa machache ambayo aliandika John Mnyika akielezea matumizi ya fedha za Join the Chain akimjibu Ezekia Wenje, halafu tuangalie kiundani zaidi hiki ambacho amekiandika Yerico Nyerere. Na kama unakumbuka, Ezekia Wenje anasema kwamba intelijensia ya Chadema ilimpa taarifa ya kwamba Tundu Lissu pamoja na Godbless Lema wanafanya mpango wa kumpindua mwenyekiti akiwa gerezani. Katibu Mkuu John Mnyika aliandika #JoinTheChain ilikuwa ni kampeni maalum iliyofanywa na Chadema kukusanya fedha kwa ajili ya uendeshaji wa chama kati ya mwezi wa pili mpaka mwezi Mei mwaka 2022. Kwa wakati huo, kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni kugharamia mkutano wa Baraza Kuu mwaka 2022 ambalo pamoja na ajenda nyingine lilisikiliza rufaa ya wasaliti 19 waliofukuzwa wanachama. Baada ya hapo, fedha za ziada zingetumika kwenye operation za chama ikiwemo za madai ya katiba mpya. Fedha ambazo makao makuu tulipokea kupitia akaunti ya benki na nambari za simu tulizotangaza hapo chini wakati huo zilikuwa ni shilingi milioni 114. Fedha hizo ziligharamia sehemu ya gharama za mkutano wa Baraza Kuu la chama la Mei mwaka 2022. Aidha, pamoja na fedha taslim, kampeni hiyo iliunganishwa pia na upigaji wa ada na ulipaji wa ada na kadi kidigitali ambapo mapato yote kwa ujumla yalikuwa shilingi milioni 371. Taarifa ya kiwango cha makusanyo na matumizi ilitolewa na kamati kuu katika vikao vitatu tofauti kwa nyakati mbalimbali, hivyo hakuna mjumbe wa kamati kuu anayepaswa kusema hafahamu. Majibu sahihi yanapaswa kuwa ama mjumbe hana mamlaka ya kusemea masuala ya fedha au amesahau takwimu. Nimelazimika kuandika kuhusu swala hili kwa kuwa naona limejirudia rudia mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, lakini mara zote ambazo katibu mkuu nimefanya press conference halijawahi kuulizwa. Mahesabu ya mwaka husika wa fedha ikiwemo yaliyohusu mapato na matumizi kutoka kampeni ya Join the Chain yalikaguliwa na mkaguzi wa hesabu CAG na chama kikapata hati safi. Akamaliza hapa kuandika John Mnyika, lakini akaweka hashtag ya Stronger Together, lakini akaandika hashtag mkutano mkuu Chadema mwaka 2025. Kwa John Mnyika hapa akielezea matumizi ya fedha za Join the Chain, namna ambavyo zimetumika. Sasa tunarudi hapa kwa Yerico Nyerere. Yeye anasema kwamba hiki ambacho amekielezea John Mnyika, katibu mkuu wa chama cha Chadema, ameelezea kuhusu matumizi na mapato ya fedha za kampeni ya Join the Chain, lakini bado hoja ya Wenje juu ya mpango wa mapinduzi haijafa, ipo hai.
kwamba Tundu Lissu na Godbless Lema walipanga kumpindua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akiwa gerezani. Ameanza hapa kuandika Yerico Nyerere anasema, nimeona wapambe wa Lissu wanapotosha kuwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika eti amejibu hoja ya jaribio la mapinduzi iliyotolewa na mgombea wa kiti cha maalum mwenyekiti. Kwa makusudi watu wamejielekeza vibaya kumwelewa katibu mkuu ambaye yeye alijikita zaidi kufafanua mambo makuu matatu yanayohusu michango ya kampeni ya Join the Chain. Hoja ya kwanza, Mheshimiwa Mnyika amesema Join the Chain ilikuwa kampeni ya chama. Hoja hii haipingani na hoja ya Mheshimiwa Wenje ambaye naye alisema na kufafanua kuwa Join the Chain ilikuwa ni kampeni ya chama wakati Mheshimiwa Mbowe akiwa gerezani. Akatufunulia kuwa nyuma ya pazia ambalo chama kwa wakati huo chini ya katibu mkuu hakikujua kulikuwa na mpango wa mapinduzi kwa maana ya kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu na kumuondoa Mbowe. Huu mpango uliratibiwa nje ya chama chini ya Lissu, Godbless Lema, Msigwa, Heche na Wenje mwenyewe. Hapa chama kilichokuwa chini ya katibu mkuu hakikujua na hivyo Mnyika hakujua kilichokuwa nyuma ya pazia. Wapanga mapinduzi waliamini Mbowe hatatoka jela kabisa, hivyo baraza na mkutano mkuu ungefanyika wakati Mbowe akiwa jela. Hivyo ufafanuzi wa Mnyika umelenga malengo ya chama kuhusika na Join the Chain ambalo ni kweli, na wapanga mapinduzi walitumia malengo hayo hayo ya chama na chama kikasimamia zoezi la uchangishaji, lakini nyuma yao walikuwa na mpango ovu wa kumpindua Mbowe. Hoja ya pili, Mheshimiwa Mnyika ameeleza kuwa malengo ya kampeni ile ilikuwa ni kupata pesa ya kugharamia mkutano wa baraza kuu ambalo pamoja na mambo mengine lilisikiliza rufaa ya COVID-19 na operesheni zingine za chama, na Mnyika anathibitisha kwamba pesa ile ilitumika hapo. Hoja hii haina tofauti na kile alichokieleza Wenje kwamba malengo yalikuwa ni kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu, kwamba baraza kuu lilikaa wakati Mbowe akiwa jela, iletewe hoja ya kumpindua na kiti kichukuliwe na Lissu. Bahati nzuri baraza lilikuja kukaa wakati tayari Mbowe akiwa ametoka jela na biashara hiyo ikawa imeharibika. Kwa maana hiyo, mpango wa mapinduzi uliokuwa ukiandaliwa na viongozi waliokuwa uhamishoni, Lissu, Lema, Wenje na kadhalika, na wachache waliokuwepo hapa nchini, Msigwa, Heche na kadhalika, bila Mnyika kujua. Anaendelea hapa kuandika Yerico Nyerere anasema kwamba bila Mnyika kujua, ambaye kwa wakati huo ndiye alikuwa ameshikilia chama, ulikufa baada tu ya Mbowe kutoka gerezani, lakini ni kweli walipanga kumpindua. Na kwa taarifa tu, Mbowe alijulishwa jambo hili na vyombo vya usalama vya chama akiwa gerezani. Alipotoka tu mpango huo ukathibitiwa na Join the Chain ikaanza kusimamiwa na mwenyekiti mwenyewe kwa kuhamasisha uchangiaji fedha kuwa ni ya chama na itatumika kwa chama. Kwa sisi tuliopo ndani ya chama tunafahamu mipango hii miovu imeendelea kuwepo hata baada ya mwenyekiti kutoka jela, na watu hawa wa ndani ya chama walipata uungwaji mkono kwenye saga la DP World, wakaungana na kina Slaa kupitia Sauti wa Tanzania, Maria na magenge mengine kwa ajili ya kumuondoa Mbowe. Hiki kinachoendelea leo ni mpango wa muda mrefu sana. Hoja ya tatu na mwisho, Mheshimiwa Mnyika ameeleza kiwango kilichopatikana katika kampeni hiyo. Hoja hii kwa muda mrefu waandishi wa habari na wakosoaji wa chama na hasa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akitumia kukichafua chama sana. Leo Mheshimiwa Mnyika ameijibu na ameweka wazi kwamba mjumbe yeyote wa kamati kuu anajua kiwango hiki cha pesa kilichopatikana katika Join the Chain na matumizi yake, na kwamba mjumbe yoyote wa kamati kuu akiwemo Tundu Lissu akisimama popote na kusema hajui, basi huyo anakuwa amekosa nidhamu na hakitakii mema tu chama chetu. Swali la msingi, je, ufafanuzi wa Mheshimiwa Katibu Mkuu John Mnyika umefuta hoja ya jaribio la mapinduzi ya Lissu? Jibu ni hapana. Mnyika amefafanua malengo ya chama kuhusu Join the Chain, mapato na matumizi ya Join the Chain. Hajazungumza popote kukubali wala kukataa uwepo wa mpango wa mapinduzi.
Halafu leo Mheshimiwa Mbowe katika mahojiano na Azam TV ameulizwa kuhusu mapinduzi, hajakataa wala hajakubali. Alichokisema ni kuwa alikuwa jela, waulizwe waliokuwa wanapanga mapinduzi hayo. This is politics maturity language, akimaanisha kwamba hii ni lugha ya kisiasa zaidi ya mtu ambaye amemachua. Kwa tafsiri ya kisayansi na kisiasa, genge la mapinduzi likiongozwa na Tundu Lissu lililodhibitiwa kuanzia huko ngazi ya kanda, Msigwa, Lema, Garubinda na kadhalika, limekuja kwa njia ya uchaguzi. Tutalidhibiti na njia hiyo hiyo kama tulivyowadhibiti huko kwenye kanda na maeneo mengine. Amemaliza hapa kuandika Yerico Nyerere na kuelezea kiundani zaidi kwamba hoja alizoziibua John Mnyika hazijajibu hoja ya kwamba watu hawa walipanga kumpindua Freeman Mbowe akiwa gerezani. Kwa hiki ambacho amekiandika Yerico Nyerere ni kwamba ni kweli watu hawa walipanga kumpindua Freeman Mbowe. Kwenye komenti wa Tanzania wanachama wametoa maoni. Huyu wa kwanza anasema kwamba kwa hiyo kwa maelezo ya Wenje na tweet ya Mnyika, sisi wa Tanzania ndio tunahitaji maelezo marefu hivyo kuelewa. Yaani sisi kumsikiliza Wenje na kusoma tweet ya Mnyika hatuwezi kuelewa bila ufafanuzi huu wenye episodi kadhaa. Lakini pia mwingine anasema kwamba unajua maana ya mapinduzi, Mbowe ana jeshi na dola, vitu vingine bana uwe unaandika Facebook mkuu. Lakini pia mwingine anasema kwamba Wenje ni dalali kama wewe tu. Lakini pia mwingine anasema kwamba wewe ndio jasusi uchwala uliyemlisha maneno kuwadi wa rushwa ili wamchafue Tundu Lissu. Kwa kweli mmechunda, hamna hoja kabisa, mmebaki kutapatapa. Lakini pia mwingine anasema kwamba una kipaji cha kuchekesha, sema tu haujui bado. Lakini pia mwingine anasema kwamba wewe Yeriko uko mtu wa upinde, simama na mtu kama Lissu, mtu wa msimamo, unasimama na Mchaga akiona hela anakengeuka. Lakini pia mwingine anasema kwamba yani chama kilikuwa chini ya katibu mkuu, makamu mwenyekiti kazi yake nini kama mwenyekiti wake hayupo? Kila mmoja hapa akitoa maoni yake kwa hiki ambacho amekiandika hapa Yerico Nyerere, lakini pia una nafasi ya kushare maoni yako kwa uchambuzi huu na hiki ambacho amekiandika Yerico Nyerere. Lakini mengi zaidi tazidi kuhabarisha hapa, kubwa zaidi, endelea kwa karibu nasi kwa habari zaidi ili uweze kuhabarika zaidi.